For the public consumption. Gentleman is here.
Ukiachana mengi ambayo bado anachukua nafasi kumhusisha rapper Diddy na kesi ambazo zinamwandama yeye pamoja na familia yake kwa sasa, ambao na wao wameweza kuchukua nafasi. DJ ambaye siku za hivi karibuni alionekana kuwa na ukaribu na Diddy, miongoni mwa watu wachache ambao wamekuwa positive kwa upande wake, twe Steve J. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram bado ameonyesha kuwa yuko upande wa Puff Daddy, na hii ni baada ya kuamua kuvujisha ama kuachia video ambayo inaonyesha ni kwa namna gani matamasha ama parties ambazo zimekuwa zikielezwa tangu mwanzo kwamba Puff Daddy party ambazo wanahost wa kuna ufuska mwingi ambao unafanyika, ni mambo machafu yote yanafanyika katika hizi party. Na kwenye hizi video ambazo Steve J ameweza kuziachia imekuwa ni tofauti. Cha kwanza ni namna ambavyo party zenyewe zimekuwa zikiandaliwa. Kwanza ni za hadhi, lakini sio hivyo tu, uvaaji wa watu, mpangilio wa kila kitu, lakini kubwa zaidi ni watu maarufu wenye majina makubwa ambao wamekuwa wakihudhuria kwenye video hizi ambazo ametengeneza mjumuisho wake, ikimuonesha Diddy kama host wa party husika. Wameonekana mastaa wengi tu akiwemo Jay-Z, Kanye West, Kim Kardashian, Uncle Snoopy, Dr. Dre, Big Sean na Jhené Aiko, Travis Scott, Post Malone, The Weeknd, Jaden Smith, Mary J. Blige na watu wengine maarufu ambao pia ni waigizaji na wanamichezo. Na ukitazama pia namna ambavyo party hizi zimekuwa zikifanyika ni za hadhi ya juu, yani tazama wahudumu wa vinywaji, vyakula, namna ambavyo matamasha on stage, watu ambavyo wamekuwa kipati, watumbuizaji na kadhalika. Na yote yote kwenye video imeonyesha wazi kuwa kile ambacho kimekuwa kikitafsiriwa kwenye kesi ambazo zimekwisha kufunguliwa na malalamiko ya baadhi ya watu ambao wamekwisha kuyasema ni tofauti kabisa na vile ambavyo imeonekana kwenye video husika. Sasa baada ya kuishia hii video, akasindikiza na caption isemayo "This is what real Diddy party looks like." Sasa baada ya mashabiki kutazama jambo hili, watu ambao wameweza kuhudhuria hadhi ya sherehe husika, mpangilio wa kila kitu, wengi wakaonekana kukaa upande wa Diddy kwanza. Wengi wakasema kuwa kuna baadhi ya watu ambao kama hivyo wamekuwa na ukaribu naye katika kipindi cha raha, rapper Diddy hawajataka kufunguka chochote, ni kuonekana kama kumdefend, ama wao kama part ya uhudhuriaji wa party husika wangepaswa maybe kumtetea kwamba kuna kitu chochote kibaya, ikiwemo watoto wadogo kuhudhurishwa kwenye party husika, kutumikishwa kingono, kueleweshwa na kadhalika, lakini imekuwa ni tofauti. So kupitia hii video imeweza kuonyeshwa wazi kuwa hakuna baya lolote ambalo linamhusu Diddy, na wengine pia kina mbali na kusema kuwa kupitia video hii Diddy hapaswi kujitetea tena, kwani video inajieleza, huku wengine wakienda mbali na kusema kuwa ukiachana hii video kuna mastaa wengi tu ambao walikuwa wakimiss kuhudhuria na kuna wengine ambao walikuwa wakitamani kabisa kupata time ya kujoin kwenye parties za Diddy, huku wengine wakitengeneza mazingira yote tu kupata mwaliko licha kwamba hawakuwa na ukaribu wote na rapper Diddy, lakini hii leo wote wameweza kumtenga. Utakumbuka kuna moja ya video ya zamani kidogo, LeBron James alikuwa akizungumza na Diddy na akawa anamwambia kwamba huwa anavutiwa sana na party zako na party zako siku zote huwa zinaeleweka ni namna ambavyo zinafanyika. Licha kuwa ilikuwa ni video ambayo ilikuwa katika mtazamo wa mabaya, lakini hii ni video ambayo imeweza kuwagusa watu wengi sana. Sasa nataka niushushe comment yako, una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.